Ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni, njooni,
Kwa nini siku ya Ijumaa Kuu tunabusu msalaba au tunaabudu msalaba? Kwa lugha ya kitaalamu tunasema veneration, venerazione. Tunauinua msalaba, tunaupa heshima ya juu kabisa msalaba. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba ni katika msalaba wokovu wetu ulitundikwa na tumepata wokovu kwa njia ya msalaba. Ndio maana tunasema huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia, wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake, na tunaalikwa njoni, njoni tuabudu. Kwa hiyo tunauabudu huo msalaba, lakini zaidi katika lugha inayoeleweka tunauabudu wokovu uliotundikwa msalabani ambaye ni Kristu mwenyewe. Kwa hiyo huu msalaba unatusaidia kunyanyuka, kufika Kalvario, kumtazama Kristu. Lakini leo sio ile Kalvario ya zamani kwamba tunanyanyuka mpaka tunafika mbinguni Kristu aliko. Tunamwabudu yeye, tunanyanyua mioyo yetu, sauti zetu, fikra zetu kwake. Kwa hiyo msalaba tunaouona mbele ya macho yetu ni ishara, ni kisakramenti kinachotubeba mpaka kwa Kristo. Ndio maana Wakristo wa Katoliki tunatumia visakramenti mbalimbali. Tujifunze kufahamu maana ya visakramenti. Hatuabudu visakramenti, lakini visakramenti vinatusaidia kutuamsha, kutupeleka kwa Mungu ili kupata hizo neema zinazopatikana katika hivyo visakramenti, ikiwepo huo msalaba. Kwa hiyo kubusu ni ishara ya kumbusu Kristu mwenyewe aliyoko mbinguni. Fikra zetu, nyoyo zetu zitufikishe mbinguni. Ni sawa unapokuwa na picha yako ya mtu unayempenda hayupo hapa, lakini picha yake unayo, basi utaibusu, lakini basi mawazo yako haishii kwenye hili karatasi, yanakupeleka mpaka pale yule unaye mbusu kwenye picha yake ambaye ndiye unayempa hiyo heshima ya pekee. Ndivyo tunavyofanya sisi Wakatoliki siku ya Ijumaa Kuu. Mungu awabariki sana.
Dondoo hii imeletwa kwako na Padri Clement Kihio, Katibu Mtendaji, Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni, njooni, njooni tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba.